Wacheni fitina. Siasa si kuwa wewe lazima upate wewe kila kitu. Ikiwa imefika wakati wako, shukuru Mungu. Na sasa wakati si wako, nenda zako nyumbani. Undugu si kufanana, undugu ni kufaana. Haiwezekani leo useme wewe ni ndugu yetu, si mimi, ndugu yetu sote. Nikisema ndugu yetu ni kwa sababu Ngomeni na Kiwayu sote ni wamoja. Lakini iweje wewe ukataliwe kwenu kutoka Ngomeni mpaka Kiwayu? Shida iko kwa nani? Mimi nawauliza nyinyi, nijibuni, shida iko kwa nani? Kwa hivyo hapa leo nimefurahi, na kama ni undugu siko peke yangu. Leo nimejionea kuwa mimi ndugu zangu wote wako pamoja na mimi, na wako hapa hapa, wako hapa hapa. Na kama vita wataka kunipiga mimi, mutatupiga wengi sana. Mimi sipendi kuongea, lakini umuhimu wangu unajulikana. Kwa hivyo ndugu zangu, wakati si wa kuongea, tutasema sana, lakini utafika wakati wa kuongea
Kabisa.
Kwa sababu keti mukifikiria mambo ni sisi kwa sisi, siri zote twajua. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sharifu hafai. Utasikia watu wakwambia Sharifu hafai. Wewe ni nani useme Sharifu hafai? Wewe ni kama nani watupangia sisi? Sisi ni watu wa kupangwa? Kwani sisi tutapangiwa? Kwa hivyo kwa amani tunaambiana, mama kwa kuheshimu, na undugu utabaki pale pale. Siko hapa mimi kukata undugu, itakavyokuwa undugu utabaki, lakini siasa na undugu ni kitu tofauti. Na keti mlijua hilo, siasa na undugu ekeni kando, sawa? Kwa hivyo jamaa, tosha hao jamaa. Sasa niwacheni, nataka kama kweli tuna mapenzi ya mzalendo, tusimameni kwa shangwe tumkaribishe mzalendo.
Harambee! Harambee! Mzalendo! Mzalendo! Mama! Haya, ndugu zangu watu wa Ngomeni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba tutulie kwa dakika 5 nizungumze nitakayozungumza ili tuweze kuwahi swala ya magharibi, kila mmoja aende nyumbani, sawa? Mimi ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nataka niwashukuruni pakubwa nyote mlioweza kuacha shughuli zenu na kujumuika na sisi hapa katika hafla hii fupi ya leo, ndugu zangu watu wa Ngomeni. Mimi leo niko hapa kwenu ndugu zangu watu wa Ngomeni, nikiamini pakubwa, nafahamika pakubwa na nyinyi si mgeni kwenu, na nimekuja kuwasalimia na nimekuja kuwajulia hali ndugu zangu watu wa Ngomeni. Tukiwa tuko